Na bado naendelea kuzungumza na mashabiki wa soka. Hapa nimekuja kukutana na babangu, ataenda kunieleza anaitwa nani, lakini pia yeye ni shabiki wa timu gani. Kubwa zaidi kama nilivyoweza kukujulisha hapo awali ni tunazungumzia michezo miwili ya kimataifa ambayo timu kubwa kutokea nchini Tanzania, Simba Sports Club na Young Africa, wao na michezo yao mikubwa ya kimataifa. Yanga kombe la shirikisho barani Afrika, Simba kombe la mabingwa barani Afrika. Habari yako?
Salama.
Kumbe naongea na kiongozi hapa bwana. Na maana ana vitu vingi kweli. Sawa, twende moja kwa moja katika mchezo wenu wa dhidi ya TP Mazembe, na kama tunavyoweza kufahamu tayari wameshaondoka, kikosi kimeshaondoka kuelekea nchini Lubumbashi kule nchini Kongo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao na miamba ya TP Mazembe.
Si kwa kifupi mechi shamaliza.
Mechi mshamaliza kivipi wakati haijachezeka bwana?
Kule Kongo tunaenda kukamilisha tu. Sawa? Tunaenda kukamilisha kwa sababu Mazembe walikuwa wakimtegemea wao na walikuwa wanampa sifa. Kwetu sisi alikuwa kama ni uchochoro. Na isitoshe tuna wachezaji ambao wametoka Kongo na wazoefu kwenye ile nchi. Wao moja kwa moja.
Umeniambia tukimzungumzia Mayele, tukimzungumzia Aucho, tukimzungumzia Bangala, sivyo?
Yeah.
Ushindi tayari mshajiwekea
Unajua unapoenda kucheza na mtu ambaye ndio nyumbani kwake na kuna watu wazaliwa pale. Huwezi kupata na leo tunaenda kucheza kule kukamilisha ratiba. Tutawafunga Mazembe chini hata goli 3 wakiwa nyumbani.
Chini ya goli 3.
Si chini ya goli 3. Ili tuongoze kundi twende tukaanze away kuja kumalizia nyumbani.
Lakini TP Mazembe hii tunaizungumzia leo kweli ina matokeo sio mazuri katika michezo yake toka walipoanza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wamekuwa hawana matokeo mazuri. Pengine labda hii haiwapi wasiwasi, pengine akaweza kujilinda zaidi, kulinda heshima yake nyumbani. Na kama tunavyoweza kuelewa nyumbani ni nyumbani. Hata kama umeharibu nyumbani, linda heshima. Wewe hii haiwatii pressure na Yanga.
Unajua mwenye nguvu kokote anapigana. Leo sisi kwa mfano timu yetu ya taifa tuingie karibu na watu 80 mle ndani. Watoke Brazil watu 12 wanatufunga hapa hapa nyumbani. Sawa?
Wengine watu wangapi?
Sisi tuingie watu 80. Brazil waje 11 wanaweza kutufunga hapa hapa. Kwa hiyo ukijua unajua. Na usizungumze TP Mazembe kusema ni vibaya, hapana. Mwaka huu timu zimejiandaa. Zamani TP Mazembe walikuwa wakituonea sisi kwa sababu mpira wetu ulikuwa uko chini. Sasa hivi mpira wetu sisi umeshapanda thamani. Leo ligi ya kwetu nafasi ya 5 duniani, amini Afrika. Kwa maana na kiwango cha mpira kimepanda, kiko juu. Ndio maana ukicheza na TP Mazembe, unapomfunga wanakuambia sio TP Mazembe yule, ukitapomfunga wanakuambia sio usajili mbovu, unapomfunga wanakuambia kocha wao nini, amini rais wao wa TP Mazembe alifuzwa Kongo, sasa hivi ndio anaunda timu. Hatusemi soka haiko hivyo. Soka imebadilika sasa hivi. Umeona? Tanzania au Yanga Afrika inacheza soka la kisasa. Unaona? Hatuwezi kufananisha na mtani wetu. Yanga ina wachezaji ambao wako imara.
Kwa mwezi kufanyisha na mtani?
Yeah.
Mtani upoje bwana?
Mtani ana wachezaji wazee bwana.
Wachezaji?
Wazee. Sawa, ambao ukifukuza hata unaposhindana nao kwenye mpira kwenye ground unakuta kabisa mtu anamng'ang'ania mtu shingo, anamng'ang'ania mtu bukta.
Bwana.
Mipira ya kizamani.
Nani huyo?
Wapo. Wako kuna mtu mmoja kutoka nchi ya jirani hapa. Tunashindwa kumng'ang'ania mtu bukta bwana baada ya kucheza mpira.
Anang'ang'ania bukta zao.
Sio, umenielewa? Kwa Yanga Afrika inaonyesha moja kwa moja kwamba imesajili vizuri, tajiri aliyokuwa mwenye pesa na mpira ni pesa, sio story. Sawa? Story ziko upande wa pili kwa majirani zetu ambao wao pesa hawana, wamemchukua mtu anaitwa Mazoki kaja kupiga kura hapa wakati yeye sio mwanachama wa timu ile. Asi mambo kutaniana kweli. Soka inakuwa una uongo namna hiyo. Umenielewa? Kwa hiyo tunapozungumza soka tuzungumze uhalisia. Tufanye mabadiliko kwenye klabu zetu kwa uhalisia, sio chupli chupli tu. Mtu anakuja anakuambia eti mabadiliko yamefanyika, asilimia 49 zinabaki kwa rais, wakati asilimia 49 zinatakiwa zibaki kwa mwekezaji. Leo Simba wanampa pointi mwekezaji achukue asilimia 49 awe rais wa Simba, wakati Yanga anachukua asilimia 61 ambayo ndio ina uwezo kutoa rais. Sasa hapo ukiangalia hapa hakuna soka, kuna story tu mimi nakwambia.
Bwana, kwanza tukirudi hapo katika kikosi chenu na cha mtani ulichokizungumzia. Umeniambia bwana mtani ana wachezaji wazee. Kuna John Baleke wenyewe wanasema, wana Sakho, kuna Mwamba wa Lusaka, Chama. Vipi sasa we kikosi
Huyu mwamba wa Lusaka ukitaka kujua kwamba sio mchezaji, mechi yao walicheza Zambia
ya kimataifa?
ya kimataifa alikaa kwenye benchi. Sawa? Lakini leo huyo Chama akija hapa anazungumziwa kama kazungumziwa kiongozi kutoka Marekani. Sasa hii kwetu sisi hatumzungumzii mchezaji mmoja. Kuna Mayele, Sawa? Kuna Musonda. Sawa bwana. Kuna Bangala. Wachezaji wa Yanga kuanzia beki kasoro golikipa wote wanafunga mbele.
Kasoro Diarra.
Kasoro Diarra. Na Diarra itafika wakati tutamshirikisha hata kwenye penalty ile ashinde naye tujue kwamba amefunga. Sawa? Kwa hiyo timu ya Yanga ni timu ya kisasa, uwekezaji mzuri, ina wachezaji wazuri, ina mashabiki wenye weledi katika hilo. Kwa hiyo tunapoingia uwanjani ndio maana tunajiamini kwa sababu tuna timu nzuri, tuna uwezo wa kucheza na timu yote katika Afrika hii.
Timu yoyote Afrika hii.
Sio TP Mazembe. Sawa? Katika Afrika hii timu yoyote tunaweza tukacheza nayo katika mechi yoyote ile, kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri, uwekezaji mzuri, wachezaji wazuri.
Bwana, mimi huko mtandaoni nasikia tetesi wa wachambuzi wa soka lakini wadau mbalimbali wa soka wameanza kulijadili suala la Aziz Ki, performance yake toka alivyokuja kikosini Young nchini Tanzania mpaka sasa. Wanasema kwamba salamu zilizokuja na taarifa zilizokuja ni tofauti na ile hali anayoonyesha uwanjani. Kwa upande wenu mkiwa kama mashabiki, mna lipi la kuongea hapa kuhusiana na mchezaji wenu huyu nyota?
Kwanza kabla hatujafika kwa Aziz Ki, nikiwatoa waandishi nyinyi, waliobakia wote wa media nyingine wengi naona ni washabiki tu, sijaona kama kuna waandishi. Nikiwatoa nyinyi ambao nazungumza nao nyinyi, waliobakia wote hao ni mashabiki. Kwa sababu gani? Leo unamzungumzia performance ya Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji bora, sawa? Na ni mchezaji ambayo katika Tanzania hii ndo anayeongoza kwa kulipwa hapa nchini. Na kipindi cha pili, ili ujue kwamba ushindani kwenye ligi yetu uko vipi, maana yake hata mwenyewe Aziz Ki aje hapa akutane na ushindani. Sio mchukue Aziz Ki aje kule, afike hapa akute timu ya kuchezea hamna, mashabiki au hao tunaopinzana nao.
Hapo hapo kwenda kuniambia ili swala lote la Aziz Ki kutokana hajakuta timu ya kiwango chake cha kushindana nacho.
Sina maana hiyo. Maana yangu kwamba ligi ya Tanzania iko juu, sawa, na imepanda thamani. Na isitoshe pili, hata anapokuja kwenye timu ya Yanga, wengi wakutegemea kuna baadhi ya mechi kama Aziz Ki utamwacha nje. Lakini Yanga leo kila mchezaji yuko bora. Sawa? Si hatukai kumtegemea mchezaji mmoja. Leo kwa mfano wenzetu wa upande wa pili, akiumwa huyo mchezaji wao, basi timu nzima inaumwa. Lakini sisi leo Yanga iko very strong. Kila mchezaji unayemwona Yanga anajituma. Leo Mayele anaenda kapumzishwa, usishangae ukakuta Yanga inacheza na inashinda vizuri. Sawa? Kutokana na ubora wa wachezaji na usajili ambao GSM wameufanya. Sawa? Kwa sisi tuna timu bora. Tuna uwezo, tumesema tena, kushindana na timu yoyote. Leo TP Mazembe tumeifunga goli 3 hapa. Wao wenzetu watani zetu wanasema sio TP Mazembe ile, hii si nini na nini na nini. Lakini tungefungwa wangesema Yanga ni rekodi yake, anashindwa kucheza mechi za kimataifa. Lakini leo tumeonyesha ubora wetu na timu yetu ilivyokuwa bora, wanakwambia sio TP Mazembe ile. Basi kama sio TP Mazembe ile, na Yanga pia sio ile. Kwa nini ndio Yanga kina nani ya kina Balinyi? Sio hii.
Ishabadilika.
Ishabadilika. Kwa hiyo Yanga hii wao wanapoizania kwamba Yanga ile miaka iliyopita sio hii. Uwekezaji wa Yanga ni mzuri mwandishi, na ndio maana tunajiamini na tuna uwezo kucheza mpira kokote. Si yoyote atakayekuja mbele hatutomwacha. Na haya anazungumza mechi hiyo ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe, na kuomba na wewe uje utuoji tena. Mimi nimekwambia TP Mazembe tunamfunga chini ya goli 3.
Kaka wewe ni shabiki wa Simba hapa, kaka unaochezea simu. Na hisi umemsikia. Anasema timu yoyote itakayekuja kutaka kupambana na Yanga ije Afrika nzima ijipange. Ijipange kukutana na nani? Na Yanga. Unakubaliana naye?
Maneno sio sheria, kwa hiyo kasema tu.
Unakubaliana naye?
Siwezi kubaliana naye. Si klabu bingwa alitia pua tu afu chali. Akatia pua tu chali. Kwa hiyo maneno sio sheria. Wala sio kwamba ndo imepitishwa hiyo. Kwa hiyo amejigamba mocha amejigamba, lakini mpira unachezwa uwanjani. So maneno maneno. Kule kwa wanaume kule kumemshinda, tumebakia sisi ambao wanasema sisi timu yetu ya wazee, sijui wachovu, sijui nani. Ndio tuko sisi kule kwa mabingwa. Tuko robo finali sasa hizi. Robo finali. So kwenye ruza. Sio huku kwenye ruza. So kwenye ruza tuko kwenye klabu bingwa.
Hapo mimi nimekuona kaka umefuatilia kweli mjadala nilikuwa naongea hapa.